Alhamisi na Ijumaa, sio mkesha, Ijumaa wakati wa jioni.
On Thursday and Friday, not overnight, just in the evening.
Mkesha utakuwa ni wa vijana kwa sababu wanajiandaa na siku yao, lakini kanisa tutakutana Ijumaa jioni kwa ajili ya maombi maalum.
It will be a youth overnight. They are preparing for their day. But church will meet you on Friday evening for special prayers.
Moyo wangu umeelekezwa tuwe na 337,
My heart is directed. Let's have 337.
zingine zitakuwa za kufunga.
Others will be fasting.
Hii iliyopita ni optional na hii tunayokuja nayo itakuwa optional, lakini zile zinazofuata itakuwa ni lazima kufunga.
It's an optional as well. It will be compulsory.
Tafunga kwa pamoja tukiwa tunaendelea kuhakikisha kwamba makusudi ya Mungu katika maisha yetu yanatimizwa.
You're going to fast all together. When we keep on the will of God in our lives that are being fulfilled.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Just raise your two hands.
Tell God to minister to your life.
Mwambie Mungu ayahudumie maisha yako.
Tell him, I'm before you, Lord.
Mwambie Bwana, niko mbele zako Mungu.
Touch my spirit.
Gusa roho yangu tena.
Speak to my inner being.
Zungumza na mtu wangu ile wa ndani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Tell God.
Mwambie tuendelea kumwambia Mungu.
Tell God.
Mwambie Mungu unavyotaka afanye.
Rabo sakanda na ramaya kambo kashinda rabaka mailabo.
Ikantaramasheketerebosayakana.
Wikanto nariamando narimakosinda rabaka mailabo.
Intaramamaseketeria mama sakanto.
Pariamando riarababo saketa riarabakushanda.
Shiketeria mama sakantara mama sakoria.
Yekensinti ribika mailabo.
Yakantara mama seketere bobosaya.
Pandarabakan shantariarababo.
Ikantara mama shaya kantara baba saka.
Rimamo sakanda naramayando riarababo.
Ikeria na masaka baba seke.
Father, in the name of Jesus, the Son of the living God,
Baba, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu anaishi,
this morning, Lord, touch every one of us.
asubuhi ya leo Bwana, gusa kila mmoja wetu,
Leave none of us
usiache yeyote kati yetu bila kuguswa.
untouched. Minister to every soul, especially the hurting soul, especially the discouraged.
Mungu, hudumia kila nafsi, hasa zile ambazo zinaumia, zile ambazo zimekata tamaa.
Touch them and show yourself to them.
Baba, ziguse, jionyeshe kwao kwamba wewe ndiye Mungu, kwamba wewe ni Mungu na unatunza ahadi na unatunza maagano katika jina la Yesu.
You are God. You are God. And you keep promises and you keep covenants. In Jesus' name. Father, in the name of the Lord Jesus, the Son of the living God,
Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nitumie tu kama chombo
use me as a vessel as you're visiting your people, as you're ministering to your people this morning, in the name of Jesus, the Son of the living God.
unavyotembelea watu wako, unavyowahudumia watu wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
This morning, you may get seated.
Mnaweza kuketi asubuhi ya leo.
Thank you, praise and worship.
Asanteni sana simu ya kusifu na kuabudu.
You are doing such a great job.
Kazi yenu ni njema sana.
May the Lord bless you very, very much.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
In the past,
Katika siku za kale,
throughout our series on prayer,
katika maombi yetu,
on the series of prayer,
katika mwendelezo wetu wa maombi,
I spoke about the importance of prayer
niliongelea umuhimu wa kuomba
or the essence of prayer,
au umuhimu wa kuomba.
and I narrated 3 points.
Nikawa nimeongea pointi tatu pale kwamba maombi
That prayer has an impact in our lives
yana matokeo kwenye maisha yetu,
to the point that we can understand the will of God
kwamba tutaweza kuelewa mapenzi ya Mungu
and be able to fulfill it.
na kuweza kuyatimiza pia.
But also, as we pray, we create together with Him.
Lakini pia tunavyoomba tunaumba pamoja na Mungu.
But also, as we pray, we give a license to God to intervene into our situation.
Lakini pia tunavyoomba tunampatia Mungu ruhusa, uhalali kuingilia katika mambo yetu.
This morning,
Lakini asubuhi ya leo
I will continue on the same line
nitaendelea katika mstari huo huo
on what prayer can do
wa kipi maombi yaweza kufanya
or the power of prayer.
au ile nguvu ya maombi.
And this morning, I'll also be speaking on fasting.
Na asubuhi hii nitakuwa hapa nikiongelea kuhusu kufunga,
Fasting and praying.
Kufunga pamoja na kuomba.
The power of fasting and praying.
Nguvu ya kufunga na kuomba.
Some people think
Watu wengine wanadhani
I will have to fast and pray
kwamba lazima nifunge na kuomba
when I'll be a pastor
mpaka nitakapokuwa mchungaji
or when I have so much problems
au kama nikiwa na matatizo mengi yamezidi
which has become upon my life, then I'll be fasting and praying.
ambayo yamekuwa katika maisha yangu, hapo tu ndo nitafunga na kuomba.
But what we see in the Bible is a different thing.
Tunachokiona kwenye Biblia ni kitu ambacho ni tofauti.
The Bible speaks about fasting as norm of the believer.
Biblia inaongelea kuhusu kufunga kama tamaduni ya mwamini.
The Bible speaks about praying
Biblia inaongelea kuhusu kufunga kama tamaduni ya kawaida ya muamini,
as norm of the believer and also on giving
lakini pia kwenye kutoa
as the norm of the believer.
ni kama tamaduni ya kawaida kwa mwamini.
You can see it in the book of Matthew chapter 6.
Waweza kuona katika Mathayo sura ya 6, Yesu anasema alipoomba,
Jesus was saying, when you pray, when you fast, when you give.
unapofunga, unapotoa.
He cannot speak like that if prayer is not a normal thing.
Hawezi kunena hivyo kama maombi isingekuwa kitu cha kawaida,
It's not a part of life of any believer.
isingekuwa ni sehemu ya maisha ya mwamini yeyote,
It's not for special prophets.
sio tu kwa manabii wa kipekee,
It's not for some set out people
sio kwa watu fulani ambao wametengwa mahali,
who are ordained for a special purpose.
ambao wametengwa kwa ajili ya kusudi maalum.
It is for every believer.
Hii ni kwa ajili ya kila mwamini.
That's what the Bible is telling us.
Ndicho ambacho Biblia inatueleza hapa.
Now, it is good to remind ourselves, or some of us who are not informed, to get informed that prayer can have some things to be done in our life.
Ni vyema kujikumbusha sisi kwa sisi, au wengine ambao hatuna hii taarifa, tuweze kuona taarifa hii kwamba maombi yaweza kuwa na mambo ya kufanya maishani mwetu, na lazima tufanye jambo hilo mara kwa mara, lazima tufanye mara kwa mara.
And we need to do it daily. We need to do it always. We remember the words of Jesus who said, men ought to pray always.
Tunayakumbuka hata ya maneno ya Yesu ambaye alisema watu wanapaswa kuomba kila siku.
If you know you are a man,
Maadamu tu wewe ni mtu, ni lazima uombe.
you have to pray. Men ought to pray.
Watu wanapaswa kuomba.
Men ought to pray always.
Watu wanapaswa kuomba siku zote.
Those are the words of Jesus.
Haya ni maneno ya Yesu.
Also, the Apostle Paul, writing to the Thessalonians, said the same.
Pia Mtume Paulo alivyokuwa anawaandikia Thesalonike, alisema maneno hayo hayo, akasema omba siku zote.
Pray always. So we must be praying.
Ni lazima tuwe katika hali ya kuomba.
But this morning,
Lakini asubuhi ya leo
we shall go to our next level of the same teaching.
tutaenda kwenye hatua ya pili katika mafundisho hayo hayo.
Let me start with Acts chapter 12.
Hebu tuanze na Matendo ya Mitume sura ya 12.
Acts chapter 12.
Matendo ya Mitume sura ya 12.
Acts chapter 12.
Matendo ya Mitume sura ya 12.
I used to read this scripture
Nimekuwa nikilisoma andiko hili
in the past, but I couldn't see what I saw,
katika siku zilizopita, lakini sikuweza kuona ambacho nimekiona sasa,
what I will be relating to you this morning.
ambacho nitakuwa ninakuelezea wewe asubuhi ya leo.
Let's read from verse 1.
Tuanzie ule mstari wa kwanza.
Now, about that time, Herod the king
Panapo majira yale yale, Herode mfalme
stretched forth his hands to vex certain of the church.
akanyoosha tena mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
It was at a specified time.
Muda ulikuwa umekuwa maalum kabisa.
Many of us don't understand.
Wengi wetu hatuelewi.
There are seasons in the realm of the spirit.
Kuna majira kwenye ulimwengu wa roho,
Because men
kwa sababu watu
are still in this realm of the physical.
bado wapo katika ulimwengu huu ambao unaonekana sasa.
So there are seasons ordained by God.
Yako majira ambayo yameamriwa na Mungu,
But also there are seasons
lakini pia kuna majira
Ordained by the devil
ambayo yameamriwa na shetani
to counter what God is planning to do in your life.
Kupinga ambacho Mungu anataka afanye maishani mwako.
Yes, the devil cannot know anything which God
Shetani hawezi kujua yote kama Mungu Ambacho anapanga kufanya katika maisha yako, ila wakati mwingine tunaongea Ambacho tunakiamini.
is planning to do in your life. But there are times we speak what we believe. There are times prophets reveal
Hata kuna wakati mwingine nabii huwa zinajifunua Maishani mwetu.
to our lives. And then the devil also hears that God is planning to do this and this to that person
Adui pia pale huwa anasikia kuwa Mungu amepanga kufanya hili na hili kwa mtu yule
at a particular season.
Katika majira haya.
And the devil will plan something to counter,
Sasa hapo shetani atapanga kitu cha kupinga,
to distract
aweze kuharibu
what God is planning to do in your life.
Alichopanga Mungu kufanya maishani mwako.
If the devil was not here,
Kama asingekuwepo hapa shetani, labda maombi Yangekuwa yamepunguzwa kidogo.
maybe prayer could be minimized. But because of the presence of the enemy,
Kwa sababu tu ya ule uwepo wa adui,
we need to pray much more.
Tunahitajika kuomba zaidi sana.
We are not fighting him directly,
Hatupambani na shetani kama yeye,
but we are praying for a purpose, which I will show you.
ila tunaomba kwa ajili ya kusudi Nitakuonyesha hapa.
Now, about that time, Herod the king stretched forth his hands to vex certain of the church.
Panapo majira yale Panapo majira yale yale Herode mfalme
And he killed James, the brother of John, with the sword.
Akamuua Yakobo ndugu yake kwa upanga.
All of us know that Herod
Tunafahamu kwamba Herode
was a physical representation of a spirit
alikuwa ni mwakilishi anayeonekana wa roho
against the kingdom of Israel,
kinyume na ufalme wa Israel, Kinyume na wale watu wa Israel,
against the people of Israel. In fact, against what God was doing those times
kinyume na ambacho Mungu alikuwa anakifanya wakati ule kwa ajili ya wana wa Israel.
for the Israelites. He was very much against the movement of Jesus Christ.
Alikuwa kinyume nao sana Ule mtembeo wa Yesu Kristo.
The Bible says, and because he saw it pleased the Jews,
Biblia inasema, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
because also many of the Jews were also inspired of the devil to go against the movement of Jesus.
maana pia wale Wayahudi walikuwa wamevuviwa na shetani Kwenda kinyume na huu uvuvio wa Yesu.
They were inspired to go against the movement Jesus Christ in those days.
Walivuviwa kwenda kinyume na mtembeo wa Yesu Kristo Katika siku zile.
So they were very much pleased
Kwa hiyo walikuwa wamependezwa sana
when they saw these people who were threatening their religion,
walipowaona watu hawa ambao walikuwa wanatishia dini yao,
the religion of Judaism.
Ile dini ya Wayahudi.
They were very much pleased.
Walifurahishwa sana.
And Herod, seeing that those people are pleased,
Herode aliona kama watu wale wamependezwa, aliendelea mbele zaidi
he went on and took Peter also.
Akamshika na Petro pia.
And it was the time of the Passover.
Ulikuwa ni wakati wa Pasaka.
And when he had apprehended him,
Na alivyomshika,
he put him in prison and delivered him to four quaternions of soldiers, keep him, intending after Easter to bring him forth to the people.
akamweka gerezani, akamtia mkononi mwa kikosi vinne vya askari wamlinde, akitaka baada ya Pasaka Kumtoa na kumweka mbele ya watu.
This word here, Easter,
Neno hapa Pasaka
is erroneously put there.
Limewekwa hapa kimakosa.
The Passover is not Easter.
Pasaka sio sawa na Easter.
Easter is something of the West,
Easter ni kitu kingine cha magharibi kule
which was done by the pagan people.
Ambacho kilifanyika na wapagani.
But what was done here was that festival of the unleavened bread
Ile kilichofanyika hapa ilikuwa ni ile sherehe ya mkate usiotiwa chachu,
as a memoir of what happened when the Israelites were coming out of Egypt to Canaan.
kama ukumbusho ambacho kilitokea kwa wana wa Israel Walivyokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani.
That is never Easter, it is a Passover.
Ile haikuwa Easter, ilikuwa ni Pasaka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says in verse 5,
Mstari wa 5 Biblia inasema,
Peter therefore was kept in prison,
basi Petro akalindwa gerezani,
but prayer was made without ceasing
nalo kanisa lilimwomba Mungu bila kukoma,
of the church unto God for him.
kwa Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Let me stop there.
Ngoja niishie hapo kwanza.
You know the story.
Mnaifahamu hiyo hadithi.
I just want you to see
Nataka tu leo uone ambacho kilitokea
what happened when the church didn't pray.
kanisa ambavyo hawakuomba.
James was killed.
Yakobo aliuawa.
But when the church prayed, Peter was saved.
Lakini kanisa lilipoomba, Petro aliweza kuokoka.
Peter was delivered from the hands of Herod.
Alikombolewa katika mkono wa Herode.
Furthermore, even Herod himself was killed by the angel.
Lakini zaidi tena, hata Herode mwenyewe naye aliuliwa na malaika.
When the church prayed.
Ni pale ambapo kanisa liliomba.
When the church didn't pray,
Ambapo kanisa halikuomba,
those things which the devil was doing
mambo alikuwa anayafanya shetani kupitia mfalme Herode
through Herod the king was not averted, was not stopped.
hayakuweza kutanguliwa, hayakuweza kuzuiwa.
So the will of the devil got an upper hand because the church was not praying.
Kwa hiyo yale mapenzi ya shetani yaliweza kushika kasi, maana kanisa lilikuwa haliombi.
But when the church awakened and started to pray, the angel of the Lord was sent to the prison, and Peter was taken out out of the prison by the hand of the angel.
Lakini kanisa lilipoamka nao wakaanza kuomba, malaika wa Bwana alitumwa gerezani na Petro alitolewa kutoka kwenye lile gereza kwa mkono wa malaika.
He went and escaped the death sentence
Alienda akaepuka ile hukumu ya kifo iliyokuwa juu yake.
which was placed on him. And the same day which was planned to kill Peter was the day when Herod was killed by the angel.
Na siku hiyo hiyo iliyopangwa kumuua Petro ilikuwa ndiyo siku ambako Herode aliuawa na mkono wa malaika.
The Bible says the angel struck him.
Biblia inasema malaika alimpiga.
Why?
Kwa nini?
Because the church prayed.
Maana kanisa liliomba.
When the church prays, the power of God
Kanisa lilipoomba, ile nguvu ya Mungu
is manifested on earth.
inadhihirika hapa duniani.
God sends his fighter angels
Mungu anatuma malaika wake wa vita
to fight on behalf of his people.
wapambane kwa niaba ya watu wake.
But when they are not praying, nothing happens.
Lakini wakiwa hawaombi, hakuna kinachotokea.
You need to pray.
Unahitaji kuomba.
Not only when you have problems.
Sio tu unapokuwa na shida, bali unaomba siku zote.
Pray always. Yes.
Ndio.
You must pray.
Ni lazima uombe.
Look together, just see what is happening.
Angalia ambacho kinatokea hapa.
Verse 23
Mstari wa 23 wa sura hiyo hiyo.
of the same chapter. And immediately the angel of the Lord
Na ghafla malaika wa Bwana akampiga,
smote him, because he gave not God the glory.
kwa sababu hakumpa Mungu utukufu.
And he was eaten of worms,
Akaliwa na chango,
and gave up the ghost.
akatokwa na roho.
But the word of God grew
Neno la Bwana likazidi na kuenea sana,
and multiplied, which Herod was against was the word of God to grow
ambacho Herode alikuwa kinyume nalo, neno la Mungu lisizidi
and the church to grow, the church of God to prosper.
na kanisa lisizidi, kanisa la Bwana lisifanikiwe.
That is what the King Herod was against.
Ndicho ambacho mfalme Herode alikuwa kinyume nacho.
When he was killed,
Lakini alipouawa,
the word of God grew.
neno la Mungu likazidi, kanisa la Bwana likazidi, kanisa likafanikiwa.
The church of God grew. The church prospered. When the church prayed.
Ni pale ambapo kanisa liliomba.
When the church prayed.
Ni ambapo kanisa liliomba.
Even promises of God
Hata zile ahadi za Mungu
will never come to pass, will never be fulfilled if the church or an individual is not praying for those promises.
haziwezi kutimia, haziwezi kutimilizwa kama Kanisa au mtu binafsi haombei kuhusu hizo ahadi.
If you read the book of Genesis, you see the prophecy of God himself telling Abraham, your people shall be in a foreign land for 4 generations.
Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, unaona unabii wa Mungu mwenyewe akimwambia Ibrahimu, watu wako wataenda katika nchi ya ugeni kwa vizazi 4, alafu nitawatembelea na kuwaleta katika nchi hii ambacho wewe umeiona.
Then I will visit them and bring them to this land which you have seen. This will be my promised land for them.
Hii itakuwa ni nchi yangu ya ahadi kwao.
I will visit them after 4 generations.
Nitawatembelea tena baada ya vizazi 4.
That was God's own prophecy
Hiyo ilikuwa ni unabii wa Mungu mwenyewe kwa Ibrahim.
to Abraham. But when you read the book of Exodus, you see that
Ila ukisoma kitabu cha Kutoka utaona kwamba
400 years, which is the 4 generations, if you count one generation 100 years, it was already past.
miaka 400 ambao ndo vizazi 4, miaka 100 kwa kizazi kimoja tayari kilikwisha timia.
And the Israelites were still in Egypt, being tormented, being molested by Pharaoh, the king of Egypt.
Na wana wa Israel walikuwa bado kule Misri wakiteswa, wakiteswa na mkono wa Farao mfalme wa Misri.
It was only when
Ilikuwa ni pale tu
in Exodus,
kwenye Kutoka sura ya 3
when these prayed, when these people groaned,
ambako watu hawa waliomba, watu hawa walinung'unika,
cried unto the Lord, God remembered his promise.
walilia kwa uchungu mbele za Bwana. Bwana akakumbuka ahadi yake.
When it was 430 years old,
Baada ya miaka 430
the promise of the Lord was fulfilled.
ile ahadi ya Mungu ikatimizwa.
And Prophet Jeremiah as well
Nabii Yeremia pia
promised the land of the people of Israel
aliwaahidi watu wa Israel
by the Spirit of the living God.
kwa Roho wa Mungu aliye hai, ukatolewa unabii,
It was prophecy that you shall be in Babylon
mtaenda Babylon
only for 70 years.
kwa miaka 70 tu.
But because they didn't pray, 70 years arrived.
Kwa sababu tu hawakuomba, miaka 70 ikafika, hakuna ambacho kilitokea.
Nothing happened. But when Prophet Daniel was reading the books, he discovered from the book of Jeremiah, it was prophesied, it was promised, we shall go back to Jerusalem after 70 years.
Lakini nabii Danieli alivyokuwa anasoma vitabu, alitambua kwenye kitabu cha Yeremia kwamba iliwahi kutabiriwa, iliwahi kuahidiwa, tutarudi Yerusalemu baada ya miaka 70.
But now it's 72.
Lakini ni miaka 72 sasa.
He started praying.
Danieli akaanza kuomba.
If you read Daniel chapter 9 and Daniel chapter 10, you see what he was praying before God.
Ukisoma Danieli ya sura ile ya 9 na sura ya 10, utaona alichokuwa anakiomba mbele za Mungu.
First, he repented of the sin of Israel.
Kwanza alitubu kwa ajili ya dhambi ya Israeli.
And then he reminded God of the promise.
Baadaye akamkumbusha Mungu kuhusu zile ahadi.
And the angel of the Lord was sent
Malaika wa Mungu akatumwa
to make the kingdom of Babylon to release the people that they may go back to Israel.
kufanya ule ufalme wa Babiloni uwaachilie watu waweze kurudi Israel.
Yes.
Ndio,
If we don't pray,
tusipoomba
nothing will happen.
hakuna kitakachotokea.
Even the promises of God will never be fulfilled.
Hata ahadi za Mungu hazitatimia.
Do you know that even Jesus
Unajua kwamba hata Yesu naye alizaliwa
was born at that particular time because there were people expecting the promise of the Messiah?
katika majira yale, kwa sababu walikuwapo watu walikuwa wanatarajia ile ahadi ya Mesia.
But they didn't just sit by.
Hawakukaa tu wakangoja, waliamua kuwa katika maombi kwa ajili ya ujio wa Mesia.
They decided to be praying for the coming of the Messiah. We see from the testimony of the scriptures, there was a prophet by the name of Simon.
Tunaiona katika ule ushuhuda wa maandiko
And there was also a prophet by the name of Phanuel, the woman prophet who was the daughter of Phanuel.
pia nabii kwa nabii mke aliyekuwa binti wa Fanueli.
These two people, amongst others who are not mentioned, were praying for the coming of the Messiah.
Hawa watu katika wengi hawakutajwa waliomba kwa ajili ya ujio wa Mesia.
And the Messiah came on such a time because people were praying.
Na kweli Mesia alikuja katika majira yale kwa sababu watu walikuwa wanaomba.
So I just want to remind you,
Nataka
if you are not praying, many things in your life
kama ulikuwa huombi, mengi katika maisha yako
will not be fulfilled. It will be like God was not true.
hayatatimia. Ni kama vile Mungu ataonekana ni mwongo,
It will not, it will be like God's promises were not true.
au kwamba ahadi za Mungu hazikuwa za kweli.
You have to be praying
Ni lazima uwe katika kuomba
to make the will of God to come.
ili mapenzi ya Mungu yaweze kuja.
Why do you think Europe now,
Kwa nini unadhani Ulaya kule sasa
Christianity is dying?
Ukristo kufa kule?
It's because people are not praying.
Ni kwa sababu watu hawaombi.
I saw in the internet churches being sold to people.
Niliona katika mtandao makanisa yanauzwa kwa watu,
Some of them are being converted to mosques.
wengine wamekuwa hadi Waislamu,
It's because they are being converted to mosques.
mengine yamekuwa misikiti.
It's because people are not praying.
Ni kwa sababu tu watu hawaombi.
Don't think Christianity will go and advance just because of tradition.
Usifikirie Ukristo unakwenda kusambaa na kuzidi sana kwa sababu tu ya tamaduni tulizo nazo.
It will never grow unless we pray.
Haitakaa kukua.
The same spirit which opposed the church in the days of James and Peter,
Roho ile ile iliyokuwa kinyume na kanisa kipindi cha Yakobo na Petro, wakilia kwa ajili ya kuua ule mtembeo, ndiyo roho ambayo inafanya kazi katika majira haya tuliyonayo.
trying to kill the movement, is the same spirit working today. The same spirit which opposed Elijah in his days is the same spirit opposing the church of Christ these days.
Roho ile ile iliyokuwa inampinga Eliya katika siku zake ni roho hiyo hiyo inapinga kanisa la Kristo hata katika siku hizi.
So you need to pray.
Tunahitaji sana kuomba.
If you want to see the kingdom of God, the kingdom of God advance, we must pray.
Tukitaka kuona ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ukikua, ni lazima tuombe.
We are stakeholders of the kingdom.
Sisi hapa ndio tunashughulika na huo ufalme wa Mungu.
We are stakeholders. Wadau.
Sisi ndio wadau wa ufalme wa Mungu.
We must pray.
Ni lazima tuombe.
We must pray.
Ni lazima tuombe.
We must pray.
Ni lazima tuombe.
So we are praying
Kwa hiyo tunaomba
for the kingdom of God to advance and for the promises of God to be fulfilled.
kwa ajili ya ufalme wa Mungu uweze kuenea na pia ahadi za Mungu ziweze kutimia.
But sometimes we are overtaken of that.
Wakati mwingine tunakuwa tunachukuliwa na hilo.
We think
Tunadhani shawishi Mungu aweze kuja katika maisha yetu
to come into our affairs and do even things which were not his will.
na kufanya hata ambayo sio mapenzi yake.
This morning, I want to give you another aspect
Lakini asubuhi ya leo nataka nikupatie mtazamo mwingine wa umuhimu wa kuomba.
of the essence of prayer. Let's go to the book of Mark.
Twende kwenye kitabu kile cha Marko.
The book of Mark.
Kitabu cha Marko.
Please be careful and sensitive.
Kuwa makini, makini sana.
I'll be speaking so delicate things this time now.
Nitaongelea mambo ambayo ni ya nyeti sana asubuhi hii.
So listen to me carefully.
Nisikilize kwa makini sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord. The Bible says in the book of Mark chapter 9,
Marko sura ya 9,
we start from verse 2.
kuanzia mstari ule wa pili.
And after 6 days, Jesus taketh with him Peter
Baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana,
and James and John and leadeth them up into an high mountain, apart by themselves, and he was transfigured before them.
akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura mbele yao,
And his raiment became shining, exceeding white as snow, so as no fuller on earth can white them.
mavazi yake yakimetameta, meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafua meupe.
And there appeared unto them Elias with Moses, and they were talking with Jesus.
Wakatokewa Eliya na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu.
And Peter answered and said to Jesus, Master, it is good for us to be here, and let us Make three tabernacles.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vyema sisi kuwepo hapa, Tufanye vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya.
One for thee, and one for Moses, and one for Elias. He forgotten his own tabernacle.
Alisahau ya kibanda chake mwenyewe,
For he wist not what to say,
maana hakujua la kunena,
for they were so afraid.
kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi.
Maybe that was the reason.
Labda ndio ilikuwa sababu
He didn't remember he was also supposed to have a tabernacle.
hakukumbuka maneno anapaswa kuwa na kibanda chake.
And there was a cloud that overshadowed them.
Kisha likatokea wingu likawatia uvuli,
And a voice came out of the cloud saying, "This is my beloved Son.
sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye.
Hear him." And suddenly, when they had looked round about, they saw no man anymore, save Jesus only with themselves.
Mara hii walipotazama huko na huku, hawakumwona mtu pamoja nao ila Yesu peke yake.
If you read the same account from the book of John, from the book of Matthew, and the book of Luke,
Ukisoma kwenye kitabu hii cha Yohana na Mathayo na kitabu kile cha Luka,
you will see Jesus was praying
utaona kwamba Yesu alikuwa anaomba
and then he was transfigured.
na akageuzwa,
And he needed his disciples
na alihitaji wanafunzi wake pia wao waombe.
also to pray. Prayer
Maombi
changes our inner being
yanabadilisha utu wetu wa ndani
to become what he is
kuwa kama yeye alivyo
and to make us become what he planned us to be.
na kutufanya sisi tuwe alichokusudia tuwe.
Prayer is not to manipulate God
Maombi sio kwa ajili ya kumshawishawishi Mungu na kumlazimisha yeye afanye
and force him to do what could have been not his will.
ambacho hakikuwa mapenzi yake, lakini maombi
But prayer aligns us into his will,
yanatoka katika mstari wa mapenzi yake,
aligns us to receive what God wants to give us.
yanatoka tuweze kupokea ambacho Mungu anataka kutupa.
Prayer is making you ready
Maombi yanakufanya wewe kuwa tayari
for what God can do in your life.
kwa ambacho Mungu aweza kufanya maishani mwako.
When you pray, you are making a room for him to be in your life, for him to do what wanted to be done in your life.
Unapoomba unaandaa nafasi ya yeye kuwepo maishani mwako, yeye kufanya mtu anataka yako.
So you pray not because you are in a need.
Kwa hiyo unaomba sio kwa sababu una uhitaji,
You pray because you need him.
unaomba kwa sababu unamhitaji yeye.
And as you pray, you get changed.
Na unapoomba unageuzwa, unageuzwa, unageuzwa.
You get changed. You get changed. When you pray, you get cleansed.
Unapoomba unatakaswa.
When you pray,
Unapoomba
you are made ready
unawekwa tayari
for the use of the kingdom.
kwa ajili ya kutumiwa na ufalme.
Do you remember in those days, Moses was told, bring this Aaron and his sons.
Mnakumbuka katika siku zile Musa aliambiwa, niletee Haruni na wanawake,
Make sure they take bath.
hakikisha kwamba lazima wanaoga,
Make sure that they have special robes to put on.
lazima wamevaa mavazi ambayo ni ya pekee, alafu wapake mafuta,
Then anoint them. And also put upon them a turban,
weka juu yao kile kitambaa
which is written,
ambacho kimeandikwa
holy unto the Lord.
mtakatifu kwa ajili ya Bwana.
Those were things done in the physical in those days.
Haya mambo yalifanyika katika mwili katika siku zile.
But these days they are done in the spirit.
Siku za leo inafanyika katika roho.
When you are praying.
Ni pale tu unapokuwa unaomba,
Because not like those days, some special people were chosen
sio kama siku za kale kwamba watu pekee walichaguliwa waweze kuwa makuhani.
to be priests. But these days, every believer is a priest.
Siku hizi kila muamini ni kuhani.
So you need to make sure you are cleansed.
Unahitaji kuhakikisha kwamba umesafishwa, umetakaswa katika mambo yako ya mwilini.
You are cleansed of your carnality. How can that be done?
Hiyo itafanyikaje?
It is done during prayer.
Ni wakati wa maombi.
Your garments in the spirit are cleaned and ironed As you pray and be ready into the service of the kingdom is when you pray.
Ya mavazi yako rohoni yanatakaswa na Unavyoomba na kuwa tayari katika matumizi ya ufalme ni hapo tu unapokuwa unaomba.
If you read the book of Revelation, chapter 1, verse 5 to 7, the Bible speaks about the working of the blood on every believer to cleanse our sins and to make us priests of the royalty.
Kitabu kile cha Ufunuo, ile sura ya kwanza, mstari wa 5 na wa 7, inaongea kuhusu kazi ya damu juu ya kila mwamini, kutakasa dhambi zetu na kutufanya kuwa makuhani kwa ajili ya ufalme.
It is through prayer.
Hiyo ni kupitia maombi.
That blood cannot work in our life unless we are on our knees crying, "God, change me."
Damu haitafanya kazi maishani mwetu ni mpaka tuwe katika magoti yetu tunalia, "Mungu, nibadilishe."
It's like I'm so angry at people.
Ni kama nina hasira sana juu ya watu.
This is not right.
Mungu, hii si sawa, nibadilishe.
Change me. I have pride. I'm pride.
Nimeomba na
I'm proud.
mimi najivuna.
Please
Mungu, tafadhali
cleanse me of pride.
nitakase, niondolee hii kujivuna,
Kiburi.
kiburi,
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Are you listening, people?
Je, mnanisikia watu wa Mungu?
It's only when we pray.
Ni wakati tu tunapokuwa tunaomba.
Sasa sikia.
Now listen.
Wakati wa Agano la Kale,
In the Old Testament time,
ukisoma Walawi sura ya 11,
Leviticus 11,
Walawi 11, utakuta orodha
Leviticus 11, of animals and birds, they're not supposed to be eaten.
na ndege ambao hawakuruhusiwa kuliwa. Wote walitajwa kuwa ni unclean animals, ambapo wana wa Israeli hawakuruhusiwa kuwala.
They were unclean animals that the Israelites, they were not allowed to eat.
Mmojawapo ni nguruwe, mwingine ni nungunungu,
One of them was a pig, a swine. Another one is a nungunungu.
mwingine ni yani, kuna wanyama wengi,
There are different animals there.
sungura,
Even a rabbit,
simba
even a lion,
na wanyama kama hao.
and others like that one.
Wewe unajua kwamba kuna watu wanakula simba,
There are people eating lion.
wanakula chui, kuna watu wanakula mpaka paka, kuna watu wanakula mpaka panya.
There are people even eating leopards. They're even eating cats. Others even eating rats.
Lakini ukisoma maandiko Walawi, unaambiwa hao hawakuwa wanyama wanaotakiwa kuliwa.
When you read the scriptures, Leviticus, they were not edible animals.
Wanyama waliotakiwa waliwe hata wakati wa Nuhu.
Edible animals, even the time of Noah,
Nuhu aliambiwa ni wanyama wa aina gani wataliwa, hao achukue pea saba, lakini wale wanyama ambao sio wakuliwa achukue pea moja moja.
he was told what animals to be eaten, that he should take in seven pairs. Those unedible animals, just take one pair.
Biblia inatuambia walikuwa wa aina mbili.
The Bible, they were of two kinds.
Wale wanyama,
Those animals,
mtajikita kwenye hicho tu kwa sababu muda wetu hautatutosha kudadavua vyote.
our time won't be enough to explain all.
Wale wanyama waliotakiwa kuliwa, kwanza walitakiwa wawe na miguu yenye kwato zilizogawanyika.
The edible animals, they would also have feet which have the hooves that are divided.
Kama mnyama hana kwato iliyogawanyika, huyo hakuruhusiwa kuliwa.
A hoofless animal, that one was not edible.
Lakini pia kwa mfano nguruwe ukimwangalia, kwato zake zimegawanyika, lakini bado alizuiwa kwamba asiliwe.
But also, when you look upon a swine, he has a divided hooves. But still he was not edible.
Sababu ya nguruwe kuzuiwa asiliwe ilikuwa ni kwa sababu hawezi kucheua.
Why he was not edible? Because he can't bring back the food.
Hakuwa ni an animal which can regurgitate
Alikuwa hacheui ambacho amekila.
what he has eaten. Wanyama wanaoweza kufanya hicho ni wanyama wenye matumbo manne.
Animals who can do that, animals with four stomachs, wanakula, ila kuna wakati
They eat, but there is a time they regurgitate what they have eaten to chew it again.
wanacheua kile ambacho wamekila ili wakitafune tena.
They regurgitate it to chew it again before they go to eat again.
Wanakicheua ili wakitafune tena kabla hawajaenda kula tena.
Hawa ni wanyama wanaocheua, lakini kuna wanyama wanaokula tu moja kwa moja, hawawezi kucheua.
These are animals that agitate. The others that only eat one way. They cannot return back the food.
Hao waliitwa ni wanyama najisi.
They were called unclean animals.
Sasa sikiliza,
Now listen.
Ukiangalia kitaalam kiroho, Mungu hakuwa hasa interested with the point of not eating them.
When you look this in professional spirit, God was not interested. Mungu hakuwa makini sana katika kwamba wasile.
Lakini Mungu anazungumza vitu vya rohoni kupitia vitu vya mwilini.
He is speaking spiritual things through physical things.
Sasa sikiliza, yule mnyama asiyeweza kucheua, kwa sababu unachokula ndivyo utakavyokuwa.
Now listen. And I'm going to return back the food. What you eat is how you become.
Maana yake Mungu hakutaka watu wake wawe ni watu wanaosikia na kuona mambo na kuyaacha vile yalivyo maishani mwao.
God not want his people to be people who just hear things and see things and live the way they are in their lives.
Kwa namna hiyo watakuwa najisi.
They are going to be unclean.
Lazima uwe ni mtu unayecheua.
You must be able to return it back.
Yaani maana yake unakaa pembeni, unatafakari hivi alivyoniambia kitu kile, maana yake nini?
You sit back and you meditate. When he said what he meant to say these things, it goes back to your heart
Kinapita kwenye moyo wako, kinarudi na kwa kama vile ndio umekisikia.
until you understand it.
Huruhusu kiwe sehemu ya moyo wako kabla hujakitafakari na kukichuja na kuona kwamba kinafaa kwa ajili ya maisha yangu.
Not to be part of your heart before you think about it and you see it is good for your life.
Hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa anataka.
It's how God wanted.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wote ambao huwa wanaona jambo tayari limeenda moyoni, anasikia kitu tayari kimeenda moyoni, anatendewa jambo kabla hajajua maana ameshapeleka kwa ubaya.
We just see things, want to your heart. They hear things, they go to their heart. Then something has been done. Before knowing the meaning, it has gone back to the heart.
Huyo mtu hawezi kuwa safi, lazima atakuwa najisi.
You cannot be clean. You must be unclean.
Na maana ya sasa ya najisi ni kuwa na mapepo.
And now being unclean is to have the demons.
Mungu hataki uwe mtu uliye najisi, uliyeshikwa na mapepo.
He does not want you to be unclean, to be held by demons.
Sikiliza, utaombewa sana, mapepo yataendelea kukutesa kama wewe hutaki kuwa mtu unayetulia na kutafakari na kuruhusu mambo sahihi tu yashike moyo wako.
You will be prayed for. They will be tormenting you. If you don't want, be a person who settles and thinks. Allow only right things to hold your heart.
Hakikisha moyo wako una vyumba kama tumbo la ng'ombe.
Make sure your heart has rooms, like a stomach of a cow.
Akishakula anaweka mahali, kuna saa atarudisha, atatafuna, anarudisha kwenye tumbo lingine, baadaye atarejesha tena hicho hicho, anatafuna mara ya pili, ndipo anaruhusu sasa kiende kikayeyushwe, kiwe sehemu ya maisha yake.
When he eats, he stores somewhere. At time he bring it back and he'll chew. It go back to another stomach. It come back again the same. Then he chews it. Second time, he allows it to go and be diluted, to be part of his life.
Mtu wa Mungu ndivyo anavyotakiwa kuwa.
That's how you're supposed to be.
Wewe utachukia mmeo bure kwa sababu hutafakari.
You'll hate your husband because you don't meditate.
Utachukia mke wako bure kwa sababu hutafakari.
You'll hate your wife. You don't meditate.
Utalichukia kanisa bure kwa sababu hutafakari.
You'll hate the church because you don't meditate.
Huchuji mambo ukayaona vile yanavyotakiwa kuwa, kwa sababu watu wote wanaokuambia, wengine hukuambia uongo makusudi, wengine hugeuza taarifa makusudi, lakini wengine hawaelewi kanuni za rohoni.
You don't dilute things and see how they're supposed to be. All that they tell you, they tell you even lies purposely. They turn the news purposely. They don't even understand the principle of the spirit.
Kwa hiyo wanayazungumza mambo maskini wasioyajua.
When you speak things, they don't even know about it.
Sasa wewe unadaka, unajikuta umenajisika.
Now you take them and you're being unclean.
Kuna mama mmoja alitaka kuondoka kwa mume wake
One wanted to leave the husband
kwa sababu anaona tu mume wake anachelewa kuja kazini.
because he's late coming to work.
Mume wako anafanya kazi,
Your husband is working.
yuko kazini, huijui ratiba ya kazini kwake.
He is at work. You don't know the schedule of his workplace.
Sasa wewe kwa sababu ya wivu sijui, na watu wote wenye wivu kama mnajiangalia, inawezekana na shida ya akili.
Because of your own jealousy, look at yourself very carefully if you have jealousy. Maybe you have a mind problem.
Kwa nini uwe na wivu kiasi hicho?
Why should you have such kind of a jealousy?
Kwani mwanadamu ataishi peke yake?
Will he live alone?
Na maisha ya kuishi peke yake hayatakuwa matamu.
They won't be sweet to live alone.
Lazima akafanye biashara.
He must go do business.
Huyo mmeo au mkeo lazima akafanye biashara, lazima aende shule, lazima aende kazini.
Husband or wife. They must go do business. He must go to school. He must go to work.
Kinachokufanya hutaki mke wako au mme wako aongee na watu wengine ni nini?
You don't want your husband or your wife to talk with other people. What is the reason behind?
Ni lazima moyo wako una shida.
Your heart has a problem.
Ili dhambi ya zinaa ifanyike
For fornication to be fornication,
kwa mwanamke lazima avue nguo kama 7.
a woman has to remove like 7 clothes.
Kwa hiyo hilo sio jambo jepesi.
It's not an easy thing.
Na watu wanadhani wanawake ni wepesi sana kwenye mambo haya.
People think women are very easy in these things.
Lakini psychology inasema vinginevyo.
But it says something else.
Wanawake mpaka aanze kuelewa maneno yako na mistari yako inahitaji siku 50.
Until a woman to understand, it needs like 50 days.
Kwa hiyo sio jambo dogo.
It's not a small thing.
Labda uwe na namna ya kufukuzia kama jogoo
If you're just chasing on her like a cock
kumpata huyo mdada mmoja tu.
to get just that one lady.
Sasa sikia wewe mwanamke ulioolewa, usidhani mme wako ni mwepesi namna hiyo kama vile hajavaa nguo.
Now, listen, you married woman. Don't think your husband he's easy, like he's naked.
Mme wako sio mbwa, mme wako sio ng'ombe.
Your husband is not a dog. He is not a cow.
Sio kwamba kila atakapokutana na mtu yeyote tayari atampanda.
Wherever he meets any woman, he will just go up upon her.
No.
Hapana.
Sasa wewe uwe na akili.
Just have a good understanding.
Sasa tafakari mambo,
Meditate these things.
tafakari mambo.
Meditate things.
Sio kila unaloliona liko hivyo, sio kila uliolisikia liko hivyo.
Whatever that you see, it is the way it is seen. No, whatever you have heard, it's the way you heard it.
Kuna wakati sisi tuliwahi kusikia juu ya uzinifu wa mtumishi mwenzetu,
Sometimes you have also heard about fornication of our fellow minister.
tuliambiwa, tuliamini, na baadaye huyo akamuoa, akamuoa huyo huyo aliyekuwa anasema.
We were told, we believed. Later, he married her. He married and people spoke about them.
Lakini miaka 2 baadaye huyo mwanamke alifanya divorce, akamwacha huyo mtu, akaolewa tena.
But 2 years later, that woman, she did a divorce and she left that man. And she was married again.
Mwanamume aliyemwoa alimkuta ni bikira.
The one who married her, he found her a virgin.
Tukaanza kutubu tuliokuwa tunasikia na kuyaamini, kwa sababu kumbe huyo mwenzetu hakuwa na uwezo
We began repenting for us who heard and believed. Because this other man, he was not able of doing anything to a woman.
wa kufanya lolote kwa mwanamke, lakini sisi tumeambiwa ni mzinifu.
We were told he's a fornicator.
Ameolewa na mwanamume mwingine, ndipo akaanza kuzaa watoto.
She's now married to somebody else. And she began bearing children.
Baada ya miaka 2, mwanamke anasema kila siku huyu mwanamume hawezi.
After 2 years, saying everything. This man cannot do anything.
Jamani, hawezi jamani.
He cannot do anything.
Watu hawaamini kwa sababu wanajua alishakuwa na huyo mtu kabla hata wajaoana.
People don't believe because they know they were together before even the marriage.
Kumbe ni uongo.
But it was a lie.
Ndugu zake aliwaambia nimeoa mwanamke bikira, lakini kumbe alijikata kidole
I have married a virgin woman. He just cut his hand and kept it on a cloth
akaweka kwenye kitambaa ili kuonyesha kwamba mwanamke wangu ni bikira.
to show his wife was a virgin.
Ni kweli alikuwa bikira, lakini hakuwa ameweza kulala naye.
It's true she was a virgin. He was unable to sleep with her.
Lile tendo la ndoa hakuwa amelifanya.
He had not done it with the woman.
Kwa hiyo watu waliendelea kuamini uongo.
People believed on lies.
Kwa hiyo hayo unayoyasikia sio yote ni kweli.
What you're hearing, it's not all true.
Sasa usipokuwa mtu unayetafakari na kuchuja unayoyasikia,
If you won't be a person who meditate upon things and dilute what you hear, you even believe on lies.
utaamini uongo. Na kwa sababu masengenyo, maneno ya uongo imetajwa kwenye Waebrania yanaenea kama donda ndugu, yanaweza kufanya najisi
And because even a hypocrisy, these lying words mentioned in Hebrews, they go very far like a wound. They can make you unclean
kwa sababu ya yale unayoyasikia.
because of what you're hearing.
Sasa what counters that thing
Ambacho kinaharibu vitu hivyo ni maombi peke yake.
is prayer. Unapoomba is when you meditate in the spiritual way and remove the unwanted and digest and receive only the needed.
It's when you pray ndio ambapo unaweza kutafakari katika namna ya rohoni na kutoa yasiyotakiwa na kuchukua na kupokea yale yanayohitajika tu, na unakuwa kiroho ukifanya mapenzi ya Mungu.
And so you grow spiritually doing the will of God. Jambo la pili, kwa wale wanyama walikuwa ni wanyama wenye wanatakiwa wawe na kwato.
The second thing, they're supposed to also have hooves.
Sio kama simba ambaye yeye ana mkono wa namna hii una makucha.
Not like a lion who itself, it has a hand and claws.
Mnyama wa namna hiyo hakuruhusiwa kuliwa, ila awe ni mnyama ambaye ana kwato, na hizo kwato isiwe kwato moja tu ya hivi.
They were not edible. But to be an animal that he has hooves. Not only one hoof like this.
Hapana.
No.
Mguu usiwe kama wa tembo wa namna hii, hapana, ila uwe ni kwato lililogawanyika.
Not to be a foot like that of an elephant. No. It should be a divided hoof.
Maana yake Mungu anatarajia na ndivyo anavyotaka watu wake wawe na kitu kinachoitwa empathy.
God is expecting. That's how he wants his people to have empathy.
Anataka watu wake wawe empathetic.
To be empathy.
Ni watu wanaojali.
People who care.
Hiki ninachofanya, ninachosema kitamdhuru namna gani mwenzangu?
What I do, what I'm speaking. How will it harm my neighbor?
Kuna watu wengine tuna tabia ya kuongea vyovyote bila kujali mwenzangu atajisikiaje, kufanya chochote bila kujali mwenzangu atakuwaje.
Others we speak anyhow without thinking about the one who is hearing. You do anything without caring what I'm going to do to my neighbor.
Nilishawahi kuambia jamani, hakuna kwa upande wa Mungu hakuna shida.
I told you one before, there is no problem before God.
Unaweza ukatembea uchi, Mungu hatakuacha.
You can just walk naked. God will not forsake you.
Kwani inakuwaje unapokuwa bafuni kwako unakuwa umevua kila kitu, lakini jicho la Mungu haliachi kuangalia.
What happens in the bathroom? You have removed everything. The eye of the God is there with you.
Kwa hiyo haina shida, lakini unavaa nguo za kujisitiri kwa sababu ya wengine.
It's okay. But you put on clothes to provide yourself because of others.
So you are empathetic.
Kwa hiyo unakuwa unawafikiria wao.
Unapoamua nisivae nguo itakayowafanya wanaume wawe restless, nisivae nguo itakayowafanya wanawake wawe restless, ngoja nivae hivi, sio kwa sababu nguo yenyewe ndio dhambi, lakini nakuwa empathetic,
When you say I'm not putting on clothes to make men to be restless, not to put on clothes can make women to be restless. Let me wear like this. Not because the cloth is a sin. Ninajali.
nakuwa empathetic.
Nakuwa mtu wa kujali.
Sio uko mezani unachukua chakula kwa namna ambayo wenzako watakionea kinyaa chakula.
Not you're on the table, you're taking the food that others can't even eat that food again.
Ni kijiko chako hicho hicho ndicho unachotumia tena kupakua kwingine, na umeshaanza kukitumia.
It's your spoon you're eating with, the one you're serving somewhere else. You are already using your mouth.
Ndio mkono wako huo huo ndio, lakini unaenda kwa vilivyowekwa mbali kule,
Yes, it's your same hand where they're very, very far there.
inakuwa sio vizuri.
It is not really good.
Wakati mwingine wengine hata huwa hatuvai nguo zinazofunika makwapa yetu.
Others don't wear that they even cover our armpits.
Unaweza kawafanya watu wakajisikia vibaya.
You make others to feel bad.
Be empathetic.
Embu kuwa mtu wa kujali wengine.
Chakula kimewekwa mezani, hujui mko wangapi na nyama zilizowekwa mezani ni ngapi.
Food is there before the table. You don't know how many you are on the table and how many meat is there because you're the first to serve.
Wewe kwa kuwa umekuwa wa kwanza unapakua vipande 5.
You take all the 5 pieces.
Sasa hujali wenzako watakula nini.
You don't care what others are going to eat.
Mama mmoja alikuwa na hekima, alivyoona zimeisha nyama na bado watu wanakula, akamfuata mwenzake mmoja aliyepakua vingi, akamwambia baba samahani.
One woman was very wise. When you see people are still eating, you say, you're sorry, please, can we?
Akaanza kupunguza ili arudishe tena.
And she began reducing and gave it to others.
Aibu namna gani?
It is shame.
Ni kwa sababu unakuwa hujali.
Because I'm not being empathetic.
Nilienda kwenye harusi moja, mpendwa mmoja.
I went to one wedding, one beloved.
Harusi zetu za wapendwa si unajua?
You know our weddings.
Basi kulikuwa na soda.
There were sodas there.
Kipindi kile tunaoa sisi, usione saa hizi kanisa la Bwana liko vizuri angalau.
That's when we were married, then see that the church is good at least.
Yaani kipindi kile soda ilikuwa ni sio mchezo, ni mziki mzito.
Those days, soda was a miracle. It was something very, very rare.
Sasa anayepita anagawanya soda, yeye anaficha aliyopewa.
No one was dividing those sodas. He was hiding under.
Anasema mimi bado.
He said, I not yet. Then he hides.
Anaficha, mimi bado. Anaficha.
He hides.
Alikunywa soda 5 wakati kuna watu wengine hawakupata.
He drank 5 sodas while others missed.
Sasa acha swala la ulafi.
Even this gluttony
Hiyo ni kutokujali wenzako.
is not being empathy with others.
Unakuwa na hali ya kujiona wewe peke yako.
You just see yourself.
You are not empathetic.
Unakuwa sio mtu wa kujali watu.
Wewe kwato zako hazijagawanyika.
Your hoofs are not divided.
Huwezi kugawanya jema na baya.
You can't divide good and evil.
Huwezi kugawanya jema na baya.
You can't divide good and evil.
Hiyo ni tabia ya mapepo.
It's the character of the demons.
Unachumbieje binti huyu?
How do you court this girl?
Siku mbili tatu haikuwa Bwana.
2-3 days. Ah, it is not God.
Unachumbia binti huyu.
You go to another woman.
Siku mbili tatu haikuwa Bwana.
2-3 days. Ah, it's not God.
Unachumbia binti yule.
You go to somebody else.
Na kitu usichojua wanawake, akiambiwa na kupenda, yani dunia nzima ni sawa na kufika mbinguni.
What you don't know about women, when she's told, I love you, the whole world is like going to heaven.
Sasa unapokuja kumwambia hapana, unatuharibia.
When you tell them no, you are destroying.
Hao watu hata Kanisani hawatakuja tena.
They won't even come to church.
Hata wokovu wanaweza wasiendelee nao.
They can even backslide.
Sio kwa sababu ya udhaifu wao, ila ndivyo walivyokuwa wired na aliyewaumba.
Not because of their weakness. It's how they are wired by the Creator.
Mioyo ya wanawake sio ya mchezo jamani, msiwachezee.
A heart of a woman is not an easy heart. Don't play with them.
Kumbuka lakini Nebukadnezar
Remember also Nebuchadnezzar.
aliambiwa mene mene tekeli na peresi, kwa sababu amechezea vyombo vya Bwana.
He was told Mene, Mene, Tekel and Peres. Because he played with the vessels of God.
Sasa nakusihi kwa jina la Bwana, katika maisha yako usiwe mtu usiyejali.
I beseech in the name of the Lord, in your life, don't be an empathetic person.
Ni kama vile ninavyowaambia kila siku,
It's like how I tell these things every day.
tuna program kwa mfano labda ya wanawake au ya wanaume.
We have a men or women program.
Unavyojua kwamba wewe ni sehemu ya hiyo program, halafu hutoi taarifa, unafikiri anayeiongoza hiyo program anajisikiaje?
When you know you are part of that program, you don't give any information. How do they feel, the leaders?
Wewe unaona sawa tu, kwa sababu you are not empathetic.
Yeah, you think it is okay. Maana wewe hujali watu wengine.
Na hapo unatumiwa na pepo la kumvunja moyo huyo anayehusika.
You're used by demon to just break their hearts.
Najua you are innocent, lakini huelewi hicho unachokifanya.
I know you're innocent. You don't understand what you're doing.
Unakifanya kwa kutokujua, lakini ni kwa sababu huna hali ya kujali.
You're doing it not knowing. It's because you're not empathetic.
Sikilizeni wanawake, jiweke kwenye viatu vya huyo anayewaongoza.
Listen, women. Wear the shoes of your leaders.
Unapomjibu sina kitu, mimi sitaki, kwa nini mnanifuatafuata?
When you say, I don't have anything. I don't want. Why are you coming to me?
Jiweke kwenye viatu vya huyo anayewaongoza, anajisikiaje?
Put yourself in her shoes. How does she feel?
Jiweke kwenye viatu vya huyo mwanamume anayewaongoza au huyo mchungaji aliyewaita.
Wear the shoes of that man leading you. Or that pastor was called you.
Mambo ya kibinadamu yapo.
They are just fleshy things, they are there.
Unaweza ukawa umebanwa, hutakuja, na mchungaji atakayekuwa hawezi kuelewa hicho, na yeye pia ana shida, lakini unasema tu jamani, sitafika.
Maybe you can't come. And the person understand those things. They are also having a problem. You say, I can't come.
Mtu anajisikia vizuri kwamba huyu mtu alijali, ila kumetokea jambo la kibinadamu.
Somebody feels at least better that he cared. But something has happened.
Hata kama hujalisema, anaona unajali.
Even if you have not mentioned it. They see you have cared.
You are empathetic.
You are empathetic with them.
Lakini watajua wenyewe.
But it is their business.
Siendi.
I am not going.
Kwani hawajui mimi na shughuli nyingi?
Then they know I have so much work to do.
Mimi hapa ni afisa na shughuli nyingi.
I am an officer, I have so many things to do here.
Sawa, lakini na huyu anayewaongoza ni mwanadamu kama wewe.
It's true. He is also a man like you.
Ungelikuwa umepewa wewe kuongoza hao watu, ungejisikiaje?
If you are given to lead these people, how could you say we should come together and no one has come and there is no information?
Umesema tukutane, halafu hakuja hata mmoja na hakuna taarifa, wewe ungejisikiaje?
How would you have felt?
Au unadhani hawa viongozi tunawaweka wao wana malipo fulani maalum?
You think these leaders, they are being paid.
Wote na wenyewe wanajitolea tu.
They are just giving up themselves.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wote wanajitolea, wote.
They are just doing it for free. All of them.
Na mchungaji mmoja aliwahi kusema, mnaopenda kusema nitaondoka kanisani, tusitishane.
One person said, he said, I'll leave the church, I'll leave the church.
Akawaambia hivi, hata mimi naweza nikaamua kuondoka pia.
Ah, don't do this. I can also leave as well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwani wewe unapokuja, mimi kuna faida yangu ya binafsi, ya kwangu ya binafsi?
When you come, am I really getting a personal benefit?
Hapana.
No.
Wote hapa tunamtumikia Mungu, ila tu nimepewa kwenye nafasi hii kwa neema ya Bwana.
We are all serving God. But I'm in this position for the grace of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema lakini sisi tunatoa sadaka.
But we're giving our offerings.
Sasa sadaka sawa, lakini kuna wakati sadaka hazikuwepo, lakini bado nilikuwepo.
Offering, okay. There are times the offerings are not there. But I was there.
Hata kama sasa hazitakuwepo sadaka, bado nitakuwepo.
Even though there won't be offering now, I'll still be here.
Kwa hiyo sio sadaka yako inayonifanya niwepo.
Your offering does not make me to be here.
Kuna kitu kingine zaidi.
There is something more.
Si niliwaambia kuna wakati kulikuwa haifiki 20,000 kwa mwezi sadaka, lakini bado nilikuwepo, niliondoka.
20K was not even there in a month. But I was there. Did I leave?
Sikuwa naweza kununua nyama wala nini miezi mitatu, lakini niliondoka.
I couldn't buy anything for 3 months. But did I leave?
Kwa hiyo nipo kwa sababu maalum zaidi ya hicho nachofikiria.
I am here for a special purpose. More than what you think.
Kwa hiyo sasa wewe unaponivunja moyo kwa kuamua kutokuja kwenye program, kwa kushindwa tu kuandika message, samahani sitafika, nina jambo limenifunga,
When you just break my heart for not coming to these programs, just not to write a message. Sorry, I can't come. I have an emergency.
Hulazimishi kusema ni nini.
You're not forced to say what.
Ni ujinga fulani unaotumiwa na Ibilisi ili kuvunja moyo mtumishi wa Mungu.
It's foolishness to be used by a demon to break the heart of the ministers.
Elewa, na yeye ni mwanadamu, hajajengwa kwa chuma na mawe.
He is also a man like you. He is not built by iron and stones.
Ukiwa empathetic,
Ukiwa mtu wa kujali watu,
utakuwa mwenye nini? Kwato zilizogawanyika.
you will be having the divided hoofs.
Unaelewa jema na baya,
You understand the evil and the good one.
unaelewa hili hapana.
You understand this? This I can't do, sure.
Utaelewa kwamba hapana, naenda kwa watu nipige mswaki, watu watakuwa nakwazika kunisikia harufu ya mdomo.
I'm going to people's houses. I should first brush my teeth. People will be annoyed to have this smell in my mouth.
Nimetoka nimefanya kazi, jasho, ngoja nioge haraka haraka ndio niende katikati ya watu.
I have worked, I've sweated. Let me first shower. Then I go in the midst of the people.
Wewe ni kwa sababu uko empathetic.
It's because you're empathetic.
Kwa sababu mimi wa rohoni.
Because you're a spiritual person.
Shauri yao wanaoangalia mambo ya mwilini. Wewe usiangalie vya nje, angalia rohoni tu.
Don't look upon outside. Look upon the spirit.
Lakini pia sisi ni wa mwilini pia, na tunaenenda katika mwili.
We are also in the flesh as well. And we go in the flesh.
Ndio maana kuna milango inafungwa, ndio maana gari tunaendesha.
That's why we close doors. That's why we drive a car.
Kusingehitajika gari, tungekuwa tuna switch tu huko Dar, una switch tu huko New York, una switch tu huko London.
We could not need a car. We could just go to Dar. Then you go to New York like that. Then you go to London.
Lakini tupo katika mwili, tunahitaji nauli na kupanda ndege, kupanda train, kupanda basi, kupanda gari, ni kwa sababu tupo katika mwili.
We are still in the flesh. We need fare. And we even to board planes, board the trains, board the buses, board the cars. Because we are still in the flesh.
So be empathetic.
Kwa hiyo hebu kuwa mtu wa kujali watu.
Sijui tunaelewana? Punga mkono wako tena.
Just wave your hands if you're together with me.
Yaani mimi shida yangu watu wengine huwa hawanielewi, sijui anaelewa, maana wengine wanapenda tu kukaa upande wa kukwazika.
Others don't even understand. I don't understand. They want us to stay in the annoyance side.
Yaani Mungu awasaidie.
May God help you.
Sina nia mbaya yoyote kufanya ukwazike.
I don't want to make you feel offended.
Nataka uelewe maisha yako Mungu anavyotaka yawe.
I want you to understand how God wants your life to be.
Sasa hicho kitu hutakuwa nacho, hata kumjali mkeo, hata kumjali mmeo, kwamba anajisikiaje kwenye hili, kama hutakuwa mwombaji.
You won't have that thing, even caring about your wife, even your husband, how he feels on this thing. If you won't be a prayerful person.
Ni wakati tunavyoomba tu tunawekewa sensitivity,
It's only when we pray, we are given the sensitivity
tunaweza kuomba na kuomba, maisha yetu yakabadilika.
that we are able to pray and pray and our lives can change.
Umewahi kumwona mtu kwa sababu kuna dhambi analia?
Have you ever seen a person, because there is sin, they cry?
Ni kwa sababu yupo kwenye maombi.
It's because he is in prayer.
Lakini mtu asiyeomba, hata kama atatenda dhambi, haoni kama ni jambo, hawezi kulia.
But a prayerless person, even when they sin, they don't see it is something. They can't even cry about it.
Ndio maana hata mkeo hatubu kwako, ndio maana hata mmeo hatubu kwako.
Even your wife can't repent before you. Even your hubby can't repent before you.
Kwa hiyo wewe wala usihangaike sana kumwambia.
I don't even disturb yourself.
Kwa hiyo hujali ulichofanya, atajali vipi wakati kwa Mungu wake mwenyewe hajali?
You don't care what you have done. To his God, don't even care about it.
Wewe achana naye, endelea kumtafuta Mungu.
Just keep on seeking God.
Kaa tu unakuelewa, unakaa na ninja,
Understand you're living with a ninja in the house.
na siku anaweza kabadilika akawa nyoka kabisa.
One day he can change and be a serpent completely.
Kwa hiyo wewe endelea kuomba.
Just keep on praying and wave your hand if you're moving together with me.
Punga mkono wako kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Now when you pray,
Unapoomba,
you make your spiritual inner being
unamfanya ule mtu wako wa ndani
to get changed, to get the sensitivity, sensitivity to the spirit, to be able to receive conviction
aweze kugeuzwa, apate ule kusikia, apate ile hali ya kusikia kutoka rohoni, aweze kupokea hata ile hukumu.
when the Spirit of the Lord is touching his heart.
Roho wa Mungu anavyoigusa roho yake,
This area and that area and that area, I need you to change.
kwamba eneo hili, eneo hili na eneo hili, nataka ubadilike hapa.
Mimi kwa kawaida najijua ni mnyenyekevu,
I know myself, I'm humble.
lakini Jumatatu na Jumanne
But Monday and Tuesday,
Bwana alikuwa anahusika na mwili wangu, moyo wangu, akawa ananiambia, no, you are developing pride.
the Lord was dealing with my heart. He told me, hapana. Mbona kama kuna kiburi kinataka kuja?
So I was repenting and crying before the Lord.
Nikaanza pale kutubu na kulia mbele za Mungu.
Oh no, I don't want to be proud.
Ni kama Mungu, mimi sitaki kuwa na kiburi.
For what shall I be proud?
Nitajivuna na kitu gani kwani?
Wakati niko na vitu vingi ninavyohitaji kutoka kwako.
I still have so many things I need from you until I have
Mpaka niwe na kiburi kwa ajili gani?
Baba, toa hiyo.
Pride. Take it away.
Sitaki kwa jina la Yesu.
I don't want the name of Jesus.
Make me humble and humble and humble.
Mungu ninyenyekeze, nifanye ninyenyekee na ninyenyekee tena.
Kufunga na kuomba kunatutengeneza kuwa watu wanyenyekevu.
Fasting and praying, it molds us to be humble people.
Na mnyenyekevu anafundishika.
A humble person is a teachable person.
Mnyenyekevu anaweza kuonywa akaonyeka.
They can be warned and be warned.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So pray.
Kwa hiyo omba.
Wale wanaodhani unaomba kwa sababu unaumwa,
Those who think they pray because they are sick.
unaomba kwa sababu huna pesa, unaomba kwa sababu mume wako kakuacha, unaomba kwa sababu ndugu yako anataka kufa.
Oh, you pray because you don't have money. You pray because you're divorced by your husband. You pray because your relative wants to die.
Wanaweza wasijue kwamba kuna ulazima wa kuomba,
They may not know the importance of praying.
lakini sikia, kuna mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho, wewe hujui.
But listen, there are things happening in the spiritual realm you don't even know about.
Kwani kanisa walijua kwamba Herode angeliinuka?
That Herod was going to arise.
Hawakujua.
They did not know.
Kwa hiyo wakaacha tu.
So they just lived in and they were.
Alipokamatwa Yakobo, unaweza ukaona kwenye kanisa, inawezekana wakawa wanasema Yakobo naye hana hekima, ndio maana imefika hatua amekamatwa.
When James was captured, maybe in church they were saying, "Ah, James has no wisdom. That's why he's even taken up."
Naona, lakini walivyoona mioyo yao ikaelekezwa, Biblia inasema and prayer without ceasing
See? But when now they saw and their hearts were directed, waliomba bila kukoma,
was offered before the Lord,
yalitolewa mbele za Mungu.
na malaika wa Mungu akatumwa.
The angel of the Lord was being sent.
The literal angel of the Lord was sent to rescue Peter.
Malaika kabisa kabisa wa Mungu alitumwa, alitumwa kumwokoa Petro.
Before he was rescued, angel brought illumination.
Kabla ya kuokolewa, malaika alileta mwanga.
When we pray, there shall be illumination.
Tunapoomba patakuwa na mwangaza ambayo hatukuwa tuwezi kuelewa.
What we didn't understand, we shall be wiser.
Tutaanza kuwa na hekima zaidi, tutaweza kuelewa zaidi,
We shall be more understanding. We shall get more understanding of the principles of the kingdom
tutapata uelewa zaidi wa kanuni za kifalme.
when we pray.
Ni pale tu tunapoomba.
And the angel of the Lord told Peter,
Na yule malaika wa Bwana alimwambia Petro, asimama katika miguu yako.
"Stand on your feet." And when he stood, the fetters of iron fell.
Na aliposimama, ya zile pingu za chuma zikaachia.
Yes.
Ndio.
Sometimes, unajua tulivyokuja na ufunuo wa deliverance,
Unajua wakati mwingine, we came a revelation with the deliverance.
kanisa limedhani kila kitu ni huko,
Church thought everything has just goes there.
na tumefikia hatua we have overdone the deliverance
Tumefanya ukombozi mpaka tukapitiliza sasa,
to the point we think is everything.
mpaka tunafikiria kama hiyo ndio kila kitu.
My, it's not.
Hapana, sio kila kitu, sio kila kitu.
It's not. Yani mtu anakosa kuwa mwaminifu kwa mkewe
A person, he lacks being faithful to his wife
kwa sababu tu ya kutofuata kanuni zinazotakiwa.
because not following the principle that are needed.
He goes for deliverance.
Anaenda kwa ajili ya ukombozi.
Lakini kwa sababu hajaamua, atarudia tena.
Because he has not decided, he will do it again.
Halafu he goes for deliverance.
Arudi tena kwa ajili ya kukombolewa.
Kwa sababu hajaamua,
Because he has not decided,
atakwenda tena kufanya.
he'll go again and do it.
Then goes back to deliverance.
Atarudi tena kwa ajili ya ukombozi.
Sio hivyo, wana wa Mungu.
It does not go like that.
Ukikaa mbele za Bwana kwa maombi,
When you stay before the Lord in prayer,
hivyo vifungo vya kishetani kwenye maisha yako
those demonic bonds in your life, they will just release.
vitaondoka vyenyewe, kwa sababu utasimama kwa miguu.
You'll stand on your feet,
Kusimama kwa miguu ni kujihesabu umekufa
that's accounting yourself dead about that troubling you.
kwa habari ya hicho, na kama unajihesabu umekufa,
If you count yourself dead,
maana yake hufanyi.
it means you're not doing it.
Inavyokuja unaiambia no, I'm born again.
When it comes, you tell it, hapana, mimi nimeokoka.
Na ukifanya hivyo mara mbili tatu,
When you do it 2, 3 times, kile kitu katika utu wako wa ndani huwa kinakufa.
that thing in your being dies off. Anasema kwenye Wakolosai, mkivifisha viungo vyenu vilivyo katika mwili
When you kill all your parts of the bodies, that is fornication, anger, all these things,
ambavyo ni uasherati, hasira, nini nini, ameorodhesha mengi hapo, vinaweza kufishwa.
they can be dead.
Namna ya kuvifisha ni wewe mwenyewe, sio maombi ya mtu wa deliverance.
It is by yourself, not prayers in the deliverance sector.
Kwanza mwenyewe anayekufanyia deliverance naye ana vifungo pia.
He also has his own bonds, the one doing deliverance upon you.
Ni kwa sababu hufahamu.
It's because you don't
Mungu.
Just seek God.
Mtafute Mungu.
Seek God.
Pray and fast.
Omba. Alafu funga.
Ukifanya hivyo, roho ya nguruwe
When you do that, the spirit of a swine, It will just depart from you.
itaondoka. Roho ya mnyama yeyote tuliyemtaja
The spirit of any unclean animal,
unclean itaondoka.
It will just go away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unga mkono.
Just wave your hand together with me.
Jamani, kwa sababu ya muda ngoja nikatishe, lakini itaendelea Jumanne.
Let me just end here. I'll keep on moving on Tuesday.
Dozi itakuja kali,
It will be a very heavy dose.
usikose.
Please don't miss on Tuesday.
Mungu akubariki sana.
I may the Lord richly bless you.
Labda niwaulize wana wa Mungu,
Let me ask you,
kinachowafanya tunawaomba mje kwenye maombi hamji nini?
Why don't you come to for prayers?
Wenzetu hamuhitaji maombi,
Others don't need prayers.
Ila mimi nimeweka mnadhiri moyoni, Nitaendelea kuomba.
For me, I just kept a vow in my heart. I'll keep on praying.
Mnakuja hamji kwa sababu pia inanihusu mwenyewe.
If you come or don't come, because it also deals with my life.
Sasa wewe kama unaona hauhitaji hayo maombi, usije.
If you don't need prayers, it's okay, don't come.
Tutakutana Jumapili.
We're going to meet here on Sunday.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Jumanne tutakuwa na maombi.
Tuesday, we'll have prayers.
Ni maombi si kama tuliyokuwa nayo, yatakuwa ni maombi mengine.
Not like the one we had before. There'll be different prayers.
Tutakuwa na maombi Alhamisi, tutakuwa na maombi Ijumaa.
We'll have prayers on Thursday and prayers on Friday.
Zamu hii kufunga pia ni hiari,
It's optional to fast.
lakini kuna kipindi tutafunga.
But the time is coming, we're all going to fast.
Tutakuwa na tatu tatu mpaka saba.
We'll have 3, 3 until 7.
Hii ya wiki ijayo ni ya tatu, ya pili.
Next week. It's a second week.
Tutaendelea, inawezekana ika overlap mpaka mwezi Julai.
It can go until even July.
Tutakuwa na siku tatu tatu
We'll have 3, 3, 3 days
mpaka wakati tutakapokuwa tumemaliza saba.
until when we finish this 7.
Ningetaka kuitumia Ijumaa, lakini vijana wana mambo yao.
I would want to use on Friday, but the youths, they have their things.
Nimeona niwaachie Ijumaa hizi mbili waendelee kujiandaa.
Let me just give you these 2 Fridays to keep on preparing themselves.
Lakini tutakavyoanza Julai,
When we begin July,
wiki ya kwanza ya Julai, Warriors wa maombi wameomba iwe siku yao mkesha wa Ijumaa.
the first week of July, Warriors of prayer, they will have asked for prayers.
Baada ya hapo it shall be non-stop
After that, itakuwa bila kukoma
mpaka tumalize 7 threes.
until we finish these 7 threes.
Na wakati huo itakuwa kwa kufunga.
It will be by fasting.
Anayeelewa, unajua hujasafiri, unajua kazini unaweza kutoka,
The one who understands, and you know you have not traveled, you can know you can leave from your workplace.
uje tuombe.
Kindly come and we pray.
We need to pray together.
Tunahitaji kuomba pamoja.
And when we are praying together, you are learning how to pray.
Na tunapoomba hapa pamoja, pia na wewe unajifunza jinsi ya kuomba.
Unajua sio shida yetu tu, ni shida ya mataifa yote.
It's not only our problem, it's of all nations.
Imefika hatua kama watu wana overnight, lazima waite waimbaji ili waimbe muda wa maombi uwe mdogo, kwa sababu wanajua wakiomba mfululizo toka saa 1 mpaka saa 12 watu hawawezi.
It has reached a point, if they have an overnight, they must call other singers to sing, to sing time of prayers to be little. Because they know if they pray consistently, from 7 until 12, people cannot.
Hiyo ni aibu.
It's a shame.
Halafu watu wenyewe ni watu wa umri mdogo.
They are people of very young age.
Kwa nini unashindwa kuomba?
Why can't you pray?
Inapaswa siku nyingine unaomba, unaomba, umepiga magoti, unachoka, unaomba, unaomba, umesimama, unachoka, unaomba ukiwa unatembea, unachoka, unaomba ukiwa umesujudu, unachoka, unaomba tena ukiwa umesimama, mpaka usiku mzima.
Some other times it's supposed. You pray while you're kneeling down. You pray while you're standing. Then you pray when you walk. You even pray when you're just bowing down. Then you can stand again. The whole night.
Tunahitaji kuomba.
We need to pray.
Maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii, sio akiomba nyolonyolo, sio akiomba kwa udhaifu.
They are very, very good prayers when they pray diligently. Not you pray weakly. When you pray when you're weak.
Maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii.
Righteous man prays. A good one, he prays diligently.
Una watoto, halafu naomba hata nusu saa haifiki.
You have children. You pray even half an hour cannot pass.
Una mume, halafu naomba hata nusu saa haifiki.
You have a husband. Even half an hour does not pass.
Halafu mchungaji kama mimi, unaomba saa moja tu.
Pastor like me, you pray only 1 hour.
No, hapana, wana wa Mungu, tusiende kwa mazoea.
Hapana. No. Let's not go in familiarity way.
The Lord is calling us to pray.
Mungu anatuita kuomba.
Ndiyo sababu tuna watu Ni kama vile kwenye medicine wanaita watu wako bipolar.
It's a reason we have people The bipolar people.
Bipolar ni watu wanaodhihirisha tabia mbili.
People have two different characters.
Ni kama mtu sio yule yule.
It's like it's not the same person.
Kwa hiyo una mtu kanisani anayeonekana mtakatifu, lakini nyumbani ni mtu mwingine.
Yeah, a person, they are seen to be very holy. But at home, different people.
It's like we are bipolar.
Ni kama mtu una tabia mbili tofauti.
Yaani mtu aliyeokoka, alafu kuna saa ukimwona hajaokoka kabisa,
Now here you're born again. They are not born again at all.
kwa sababu hatuombi tu.
Because we are not praying.
We need to pray for us to be changed.
Tunahitaji kuomba ili tubadilishwe.
Acha mbwembwe za wahubiri.
Leave these other cunning, cunning things.
Pray.
Omba.
Otherwise utakuwa ni mtu mwenye jina la watu wa Mungu,
Vinginevyo utakuwa na having the name of the people of God, but the power of God, it's not working in your life.
lakini nguvu ya Mungu haifanyi kazi maishani mwako. Na maana ya kazi ya Mungu, nguvu ya Mungu kufanya kazi maishani mwako ni kule uwezo wa kukubadilisha uwe na tabia ya Mungu kweli kweli,
The power of God to work in your life is the ability to change you. Having a character of God truly.
tabia ya Mungu kweli kweli.
The attitude of God truly.
You need to be praying.
Ni lazima uwe mtu wa kuomba.
Mimi sikudanganyi, nakwambia ukweli.
I'm not deceived, I'm telling you the truth.
Ni kama siku ile nilikwambia ningetengeneza mazingira ya kukutengenezea kwamba mimi nitakuombea, ila leta sadaka ya 300,000, nitakuombea.
I could make a circumstance that I'm going to pray for you. Bring a 300K offer and I'll pray for you.
Leta sadaka.
Bring an offering.
Kama kuna mhubiri mmoja aliwaambia familia moja,
He told one family, this preacher,
toa dhabihu kubwa because I see a very big spell.
give a great sacrifice. Maana naona uchawi mkubwa sana.
Huyu mnayemwona anaumwa ni mfano tu, ila familia nzima mnakwenda.
The one you see is sick. It's only an example I tell you. The whole family is going to die.
Kwa hiyo tufanye nini nabii?
What should we do?
A sacrifice.
Leta dhabihu kubwa.
I'm going to the hill to pray for you for 7 days.
Naenda mlimani kule. Naenda kuwaombea kwa siku 7.
What sacrifice?
Tutoe nini mtumishi?
Kwa sababu ameona magari yaliyopaki kule nje, akasema V8.
They have seen cars parking outside. Give me that V8 there.
Wakaenda showroom wakamletea.
They brought that car to him.
Sasa hii ni simulizi niliyoambiwa na baba yangu the late Bishop Rioba.
It's just a story. I was taught by my father, ambaye ametangulia Bishop Rioba.
Hakuwa mwongo, aliniambia kweli.
He was telling me the truth.
Anazungumza juu ya mtumishi mmoja aliyeamua hivyo.
One man of God decided to live his life like that.
Lakini ile familia baada ya kukuta kwamba hawaponi,
That they are not just getting any recovery.
watu wenye majina ya unabii,
People with names of prophets.
ni kweli ni watumishi wa Mungu, watu wana majina na tunadhani majina yale ndio utumishi wenyewe.
It's true, they are servants of God. We think those names is the ministration itself.
Utadanganyika mtu wa Mungu.
You'll be deceived like that.
Sasa wakakuta hakuna mtu wao hajapona, kwa sababu walikuwa ni wajasiri.
They found there is no healing because they're very courageous.
Wakarudi, tunaomba gari letu, ulikuwa unatudanganya.
They said, bring back our car, please. You are lying to us.
Sasa kwa nini wewe ikutokee hiyo?
Why should it happen to you like that?
Omba mtu wa Mungu, omba.
Just pray, pray, pray.
Wengine wameinuliwa kwa ajili ya wasiookoka, lakini wewe uliookoka hawatakuwa msaada kwako.
They are raised because they are not believing. But for you are born again. There won't be help to you.
You must pray by yourself.
Lazima uombe mwenyewe.
Na mimi nimekwambia, najua wengine wakinisikia kwenye mtandao watachukia, lakini mimi hapa niko nafanya kazi ya mchungaji,
I have already told you. Others in the media, they just be offended. I am doing a pastoral work.
nafanya kazi ya mwalimu, kukuelewesha na kukushtua usije ukadanganyika ukawa nyama rahisi kwa mtu.
I am doing a teacher's service to just awaken you and make you understand that you can't be deceived.
Punga mkono wako.
Wave your hand together with me.
Kama umechukia wewe niombee.
Just pray for me if you're offended.
Siku nyingine nisiseme maneno mabaya hiyo.
I won't say very, very hard words.
Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Amen.
Amen.